Tutajipanga wakati ujao, tutarudi tukiwa imara zaidi. Kila msimu unavyokuja, yako ambayo unajifunza na yako ambayo unakwenda nayo kwa ajili ya maboresho ya msimu ujao. Tumefanya kila ambacho tunaweza kufanya leo, lakini jamaa walikuwa wakubeta sana kwenye kuzuia. Hawakuja Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli nyingine yoyote, walitafuta sare na wameipata. Kwa hiyo football imeamua, wameshinda wao, tumetoka. Tutajipanga next time inshallah.
Tunaweza kusema kwamba Young Africans hamkuchanga karata zenu mapema kwenye mashindano haya.
Unapokuwa umetolewa kwenye mashindano, maana yake unakubali kusikia kila kitu. Na wewe ukiwa kiongozi unasikia, unakusanya yale ambayo ni ya kujifunza, unajifunza. Kwa wanaosema kwamba tukijipanga sawa, sisi tutachukua, tunajifunza, next time tutarudi tukiwa imara zaidi. Tumetoka kwenye Champions League, last season tuliishia kwenye robo finali, hii tumeishia kwenye makundi. Inshallah tutarudi kwenye ligi hapa na CRDB, tuje tupambane tutete makombe yetu. Basi ndio target tunayofuatia sasa hivi.
Hali haya maandiko ya wachambuzi kuhusu rotation ya mwalimu na kuanza kwa Kennedy Musonda,
Pacome alipata malaria. Alipata malaria siku mbili kabla ya mchezo baada ya kutoka tu Mauritania, usiku wake alizidiwa na akawa ameenda kulazwa. Hakufanya mazoezi hapa Benjamin Mkapa, alikuwa amelazwa hospitali, na jana yenyewe hakufanya mazoezi kwenye training ya mwisho, alienda tu gym usiku, na mwalimu akamuuliza kama mwili wako umepata nguvu, akasema anaweza kucheza dakika 45. Kwa hiyo ni rotation ambayo imefanyika kwa sababu Pacome aliumwa malaria jana na alilazwa kabisa. Hivyo tumpongeze tu kwa moyo wake wa ujasiri, licha ya kuwa kwenye shida alirudi na akaweza kuipambania timu yetu.
Ali Kamwe, mnarejea kwenye ligi kuu ya Tanzania, inamaanisha hasira zote na salamu kwa
Mipango kwenye ligi itakuja. Acha kwanza tukatulize vichwa vizuri, alafu tujue tunafanyaje kwenye ligi. Kwenye ligi hapa na CRDB ndio malengo yaliyokuwa mbele. Kwa hiyo tutakwenda kupambania inshallah.
mnapokea kila kitu ambacho mnaambiwa na wachambuzi hivi sasa kuhusu timu yenu.
Niambie na wewe.
Yaani leo tulikuwa tunatarajia kwamba leo tufike tushinde leo.
Tunafikaje nyumbani? Hawakuwa na sababu yote ya kupata sare Mwarabu huyu. Anapataje sare kwenye tanuri la Mkapa hili? Mwarabu huyu katika Mwarabu mbovu ndio huyu hapa huyu. Anapataje sare kwa Mkapa hapa?
Shida nini sasa siku ya leo kwa
Kwa anamaliziaje nje Pacome? Pacome sio mchezaji wa kuanza nje.
Lakini leo kaingiza steka watatu ili apate magoli mapema.
Kaanza na mfumo wa 4-3-3. Musonda, Mzize, Dube wote mastreka. Unategemea nini sasa?
Ili siashambulie.
Weka basi, weka mastreka wawili, sawa? Weka mfumo wa 4-4-2, weka mastreka wawili. Sasa anaanza na mfumo wa 4-4-3-3. Dube, Mzize, sawa? Na Musonda, wote ni mastreka. Hafu wote amewaweka mbele. Nani atapiga cross ili mwingine?
Nyinyi ndo mlijiamini mkasema gusa achia twende kwao, mmeshajipata.
Hapana, mfumo wa mwalimu umetuua. Mfumo katika siku zote, katika siku ambazo tumecheza mfumo mbovu, ndio leo mfumo mbovu.
Na leo kabadilisha mfumo. Achezaji mfumo kama huo, leo kabadilisha mfumo. Mfumo gani huo?
Usianzishe kikosi kwa majaribio. Hizi mechi sio za majaribio.
Nani hasa alijaribiwa leo?
Anzisha kikosi cha ushindi, timu tupate ushindi mapema, watu fly. Unaanzisha kikosi cha majaribio mechi kama hii.
Mchezaji gani alijaribiwa leo? Mchezaji gani leo alijaribiwa?
Mfumo sio kujaribia, mfumo gani ule?
Mfumo wa majaribio huu wa leo, mfumo wa leo majaribio, mfumo huu sisi hatujauzoea.
Hatujazoea si mfumo kama ule.
Mfumo ambao umetupa matokeo kwenye mechi mbili za mwisho
Mwalimu
Kwa hiyo mwalimu hatoshi.
4-4-2. Mfumo wa leo katuzingua.
Ndio hivyo, mwalimu hatoshi kwenye mechi kubwa, anapanga mfumo ambao
Oma ondoke.
Mfumo kocha mfumo kafeli.
umewazingua.
Kingine injinia, unaendaje Dodoma kwenye vikao vya CCM alafu una jambo kubwa kama hili?
Lakini engineer si alikuwepo?
Haoni kama anatuuza?
Alikuwepo, alikuja.
Kwa matokeo haya haoni kama tunafikiria anatuuza?
Kwa hiyo engineer naye kakosea.
Kakosea, anaendaje kule? Wewe ushaona Mangungu anakwenda kwenye vikao vya CCM Dodoma huko?
Lakini engineer alikuja.
Ushaona lini?
Alipo uwanjani hujamuona?
Sasa amekuja muda mkubwa kautumia kwenye vikao kule, lakini sio kukaa na benchi lake na wachezaji.
Tunashindwa kukuelewa sasa, shida engineer, shida mfumo wa kocha na kocha mwenyewe.
Shida kocha mfumo.
Shida kocha mfumo.
Kwa kocha aondoke.
Kumlaumu engineer, engineer hajakosea.
Shida ndio kocha mfumo.
Aende.
Kocha aondoke kabisa katika mashindano.
Yaani mwandishi, sisi washabiki tumefanya kila kitu.
Kocha aondoke. Aondoke. Tunaumia sisi mashabiki.
Tumekata tiketi.
Kocha aondoke. Kocha full house.
Kocha aondoke.
Kocha full house.
Tumekata tiketi.
Kocha aondoke.
Kwa hiyo Gamondi angeendelea kubaki.
Umesikia brother? Tumekata tiketi. Kila kitu kimefanyika. Ni wachezaji tu kutuangusha. Tunakuja.
Mwenyezi Mungu, tutajipanga wakati ujao, tutarudi tukiwa imara zaidi. Kila msimu unavyokuja, yako ambayo unajifunza na yako ambayo unakwenda nayo kwa ajili ya maboresho ya msimu ujao. Tumefanya kila ambacho tunaweza kufanya leo, lakini jamaa walikuwa wakubeta sana kwenye kuzuia. Hawakuja Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli nyingine yoyote, walitafuta sare na wameipata. Kwa hiyo football imeamua, wameshinda wao, tumetoka. Tutajipanga next time inshallah.
Tunaweza kusema kwamba Young Africans hamkuchanga karata zenu mapema kwenye mashindano haya.
Unapokuwa umetolewa kwenye mashindano, maana yake unakubali kusikia kila kitu. Na wewe ukiwa kiongozi unasikia, unakusanya yale ambayo ni ya kujifunza, unajifunza. Kwa wanaosema kwamba tukijipanga sawa, sisi tutachukua, tunajifunza, Next time tutarudi tukiwa imara zaidi. Tumetoka kwenye Champions League. Last season tuliishia kwenye robo finali, hii tumeishia kwenye makundi. Inshallah tutarudi kwenye ligi hapa na CRDB, tuje tupambane tutete makombe yetu. Basi ndio target tunayofuatia sasa hivi.
Ali, haya maandiko ya wachambuzi kuhusu rotation ya mwalimu na kuanza kwa Kennedy Musonda,
Pacome alipata malaria. Alipata malaria siku mbili kabla ya mchezo baada ya kutoka tu Mauritania, usiku wake alizidiwa na akawa ameenda kulazwa. Hakufanya mazoezi hapa Benjamin Mkapa, alikuwa amelazwa hospitali, na jana yenyewe hakufanya mazoezi kwenye training ya mwisho, alienda tu gym usiku, na mwalimu akamuuliza kama mwili wako umepata nguvu, akasema anaweza kucheza dakika 45. Kwa hiyo ni rotation ambayo imefanyika kwa sababu Pacome aliumwa malaria jana na alilazwa kabisa. Hivyo tumpongeze tu kwa moyo wake wa ujasiri, licha ya kuwa kwenye shida alirudi na akaweza kuipambania timu yetu.
Ali Kamwe, mnarejea kwenye ligi kuu ya Tanzania, inamaanisha hasira zote na
Mipango kwenye ligi itakuja. Acha kwanza tukatulize vichwa vizuri, alafu tujue tunafanyaje kwenye ligi. Kwenye ligi hapa na CRDB ndio malengo yaliyokuwa mbele. Kwa hiyo tutakwenda kupambania inshallah.
mnapokea kila kitu ambacho mnaambiwa na wachambuzi hivi sasa kuhusu timu yetu.
Niambie na wewe.
Yaani leo tulikuwa tunatarajia kwamba leo tufike tushinde leo.
Tunafikaje nyumbani? Hawakuwa na sababu yote ya kupata sare Mwarabu huyu. Anapataje sare kwenye tanuri la Mkapa hili? Mwarabu huyu katika Mwarabu mbovu ndio huyu hapa huyu. Anapataje sare kwa Mkapa hapa?
Shida nini sasa siku ya leo kwa
Kwa anamwezaje nje Pacome? Pacome sio mchezaji wa kuanza nje.
Lakini leo kaingiza steka watatu ili apate magoli mapema.
Kaza na mfumo wa 4-3-3. Musonda, Mzize, Dube wote mastreka. Unategemea nini sasa?
Ili siashambulie.
Weka basi, weka mastreka wawili, sawa? Weka mfumo wa 4-4-2, weka mastreka wawili. Sasa anaanza na mfumo wa 4-4-3-3. Dube, Mzize, sawa? Na Musonda, wote ni mastreka. Hafu wote amewaweka mbele. Nani atapiga cross ili mwingine afunge?
Nyinyi ndo mlijiamini mkasema gusa achia twende kwao, mmeshajipata.
Hapana, mfumo wa mwalimu umetuua.
Kwa hiyo
Mfumo katika siku zote, katika siku ambazo tumecheza mfumo mbovu, ndio leo mfumo mbovu.
Na leo kabadilisha mfumo. Achezaki mfumo kama huo, leo kabadilisha mfumo. Mfumo gani huo?
Usianzishe kikosi kwa majaribio. Hizi mechi sio za majaribio.
nani hasa alijaribiwa leo?
Anzisha kikosi cha ushindi, timu tupate ushindi mapema, watu fly. Unaanzisha kikosi cha majaribio mechi kama hii.
Mchezaji gani alijaribiwa leo? Mchezaji gani leo alijaribiwa?
Mfumo sio kujaribia, mfumo gani ule?
Mfumo wa majaribio huu wa leo, mfumo wa leo wa majaribio, mfumo huu sisi hatujauzoea.
Hatujazoea si mfumo kama ule.
Mfumo ambao umetupa matokeo kwenye mechi mbili za mwisho
Mwalimu
Kwa hiyo mwalimu hatoshi.
4-4-2. Mfumo wa leo katuzingua.
Ndio hivyo, mwalimu hatoshi kwenye mechi kubwa, anapanga mfumo ambao
Oma aondoke.
Mfumo kocha mfumo kafeli.
amewazingua.
Kingine, injinia, unaendaje Dodoma kwenye vikao vya CCM alafu una jambo kubwa kama hili?
Lakini injinia si alikuwepo?
Haoni kama anatuuza?
Alikuwepo, alikuja.
Haoni kwa matokeo haya, haoni kama tunafikiria anatuuza?
Kwa hiyo injinia naye kakosea.
Kakosea, anaendaje kule? Wewe ushaona Mangungu anakwenda kwenye vikao vya CCM Dodoma huko?
Lakini injinia alikuja.
Ushaona lini?
Alipo uwanjani hujamuona?
Sasa amekuja muda mkubwa kautumia kwenye vikao kule, lakini sio kukaa na benchi lake na wachezaji.
Tunashindwa kukuelewa sasa. Shida injinia, shida mfumo wa kocha na kocha mwenyewe.
Shida kocha mfumo.
Shida kocha mfumo.
Huwezi kumlaumu engineer, engineer hajakosea.
Kwa kocha aondoke.
Shida ndo kocha mfumo.
Aende.
Kocha aondoke kabisa katika mashindano.
Yaani mwandishi, sisi washabiki tumefanya kila kitu.
Kocha aondoke. Aondoke. Tunaumia sisi mashabiki.
Tumekata tiketi.
Kocha aondoke. Tuanze full house.
Kocha aondoke.
Tuanze full.